Love is sacrifice. Mapenzi ni kujitoa. Huu msemo una maana kubwa sana hasa kwenye hali ya mahusiano, hali ya upenzi, hali ya upendo. Inaweza ikawa kwenye mahusiano ya kimapenzi, mahusiano ya ndoa ama mahusiano tu ya kirafiki. Unaweza kuona mtu na rafiki yake wamegeana zawadi kuonyeshana hali ya upendo. Huenda hajamfanyia kitu chochote kile cha ukubwa, lakini ile hali ya kumthamini anajikuta anampenda mpaka anamzawadia kitu. Tumeona hata kwa Wema Sepetu pamoja na Aunty Ezekiel, kuna kipindi walizawadiana, alimpa zawadi ya gari moja akamfungulia duka. Kwa unaona kabisa ni mapenzi ambayo yapo, na mtu hauwezi ukathibitisha namna ambavyo unampenda mwenzako kwa maneno. Kuna kufanya kwa vitendo, ndivyo mtu anakuwa anaamini kabisa ama anakuwa anahisi kabisa uthamani, ana uthamani kabisa kwako. Tumeliona hili kwa Harmonize pamoja na Kajala. Ni muda mfupi sana wa mahusiano yao, ni mwezi mmoja, lakini watu wanasema jamani, mbona kama mwaka? Yaani unaona kabisa kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika ndani ya mwezi mmoja huu wa mahusiano yao, sidhani hata kama miezi miwili tayari, lakini unaona kuna vitu ambavyo vinafanyika, mwenyewe unajiuliza kwamba watu wamependana kiasi gani. Watu wameongea wewe mpaka sasa hivi imekuwa ni couple bora kabisa ambayo inafuatiliwa sana sana na kupendwa. Unafahamu kwamba Harmonize amempatia mpenzi wake gari, amempa zawadi ya gari, nami nimekuja hapa kukujuza mawili matatu kuhusiana na hilo. Yaani amemzawadia Kajala zawadi ya gari na amemsurprise. Yaani sio kwamba alimwambia twende dukani ukachagua gari, hapana. Ameinunua gari akampeleka yeye, akampelekea sehemu ambapo alikuwa Kajala bila kufahamu chochote kile. Nakumbuka kuna siku Dr. Chris Mauki alishawahi kuandika kitu fulani hivi. Alisema kwamba hembu jitathmini, ukiona kwenye mapenzi yenu hakuna hata siku moja, hakuna hata wakati ambao uliamua kufanya kitu zaidi ya uwezo wako wa kawaida, ukafanya zaidi ya matarajio ya mpenzi wako kwa ajili tu yake yeye, basi ujue kabisa unakosa mbegu muhimu sana kwenye mahusiano, inaitwa sacrifice, uwezo wa kujitoa kwa ajili ya unayempenda. I mean going beyond your comfort zone just for him or her. Wengi wetu mapenzi yetu yamejaa story tu, tunaambiana maneno bila matendo. Oh, I love you so much, wakati huwezi hata kumpa muda kidogo unaohitaji mapenzi. I mean unaohitaji mapenzi ni mbegu, inapandwa, inaota na inavunwa. Kitu ambacho aliandikaga Chris Mauki. Ni maneno ya kawaida lakini yana maana kubwa sana, kwamba kama hujawahi kumfanyia mtu mpenzi wako, yaani kama haujawahi kabisa, hakuna hata wakati ambao uliamua kufanya kitu zaidi ya uwezo wako wa kawaida, ukafanya zaidi ya matarajio ya mpenzi wako. Yaani kwamba mpenzi wako hakuwa akitarajia kabisa kufanya kitu. Na ndio maana Harmonize amekaa akafikiria hivi, nifanye kitu gani? Kwa sababu vingi nimeshampa, zawadi ndogo ndogo nyingi sana nimeshampa, out nyingi sana, muda wangu mwingi ameshaupata. Je, nifanye kitu gani? Na umemwona Harmonize huwa anamsifia mara kwa mara Kajala. Hata siku za hivi karibuni pia alikuwa zake kama yeye balozi wa CRDB, alikuwa zake kwenye ile event pale, na alimheshimisha sana Kajala, kumpeleka pale stejini na kumsifia sana kwamba amemvalisha yeye suti, na tunaona mahaba mengi sana ambayo yapo. Kwa hiyo Harmonize akaona kwa upendo huu ambao niko nao kwa Kajala, basi let me do it. Naye akasema kabisa kwamba hii ni zawadi ndogo. Yani the way alivyompatia Kajala, alisema kabisa just ipokea hiki kitu kidogo sana, na hisi nitafanya kikubwa sana kwenye birthday yako. Lakini kwa upande mwingine, zawadi ni zawadi, hata kama ni kidogo kina uthamani mkubwa sana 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 sana. Na Kajala anaonekana kufurahishwa, hata kama kwa Harmonize ni kidogo lakini ni kikubwa sana. Gari aina ya Crown unaijua kabisa ni kwamba ni milioni something, yani milioni 10 na, yani milioni 10 na. Sasa ni pesa kubwa sana hiyo. Unaona, ni hela kubwa sana, lakini Harmonize anakuambia ni kidogo. Kwa hiyo anaona kabisa kile ni kidogo kwa namna ambavyo anathamini upendo wa Kajala kwake, anaona ni kidogo. Kwa hiyo akamwahidi kwamba, yani akamwambia tu apokee iko kidogo, lakini anaahidi kumfanyia kitu kikubwa kwenye birthday yake. Unaona kwamba yani kuna kitu cha muhimu sana, kuna mbegu kubwa sana kwenye mahusiano inaitwa sacrifice, uwezo wa kujitoa kwa ajili ya unayempenda. Kuna watu wengi sana wamejaa story tu kwamba I love you, yani kwamba unamwambia mtu maneno bila matendo. Kuna kitu ambacho unatakiwa ukifanye. Unatakiwa ukifanye kwa ajili yake. Huenda ni mpenzi wako ni mpenzi wako, I mean wa kiume ama wa kike. Yaani kuna namna ya vitu ambavyo huwa vina maana kubwa sana. Na hapa Chris Mauki amesema kwamba mapenzi ni mbegu, inapandwa, inaota na inavuna. Yaani inapandwa, inaota na inavuna. Kila unachokipanda, kuna kitu ambacho automatically kinakuwa kwa yule mtu ambaye unamzawadia, unafahamu vile. Lakini pia kuna vitu ambavyo unavivuna baadaye kutokana na hiko kitu ambacho unakiweka. Kama kwa mfano umemzawadia mpenzi wako, hata kama alikuwa hana habari ya kuongeza upendo kwako, Au kuna kitu labda alikuwa anataka kufanyia, kuna namna ya kujirudi yeye mwenyewe, unaona? Yani kwamba da, this love so wonders. Yani kuna kitu tu ambacho kinabadilika, mapenzi yanazidi kuwa mengi, yeye mwenyewe pia atajitahidi kuumiza kichwa chake, hivi nimfanyie kitu gani na yeye just to pay, yani na mambo mengine kama hayo. Ndio maana unaambiwa pale unapojaliwa uwezo au hata kama hauna uwezo, just fanya kitu kwa ajili tu ya kumridhisha mpenzi wako. Na hii sio kwa mwanaume tu kumfanyia mwanamke, kwa sababu nahisi watu wengi sana na wameweka dhana hiyo kwamba mwanaume ndo anatakiwa amfanyie mwanamke, kwa sababu wanawake wanapenda kujaliwa sana, wanapenda kubembelezwa. Lakini hata wewe wa kike unaweza kumfanyia mpenzi wako wa kiume. Unaweza ukamzawadia mwanaume wako kitu kikubwa sana ambacho anajua kabisa kwa uwezo wako huo huwezi ukamfanyia, yani mpaka akashangae mwenyewe akabaki da, hakika kuna kitu ambacho utakipanda kwake na kuna vitu ambavyo naye pia ataviongeza kwako. Harmonize amefanya hiko kitu na ameposti kwenye Insta story yake kwamba alimsurprise Kajala alivyokuwa zake gym. Unaona, alienda tu pale then akaandika she was at gym, mtu wa gym gym. I was like baby please, naomba ikupendeze kuanzia na hii, then I will buy another one on your birthday. Yani alikuwa anamwambia kabisa kwamba naomba tu ikupendeze, yani upokee hii, naanza na hii, then I will buy another one. Kuna vitu vingi ambavyo tunaamini Harmonize amemfanyia Kajala lakini hatujaviona. Ni vidogodogo tu, labda zawadi za kawaida ndogo ndogo, hatukuweza hata, yani hakuweza kuonyesha, lakini kwa hili ameamua kuonyesha. Na kwa kuwa walilianza mitandaoni, basi anazidi kudhihirisha kwamba ana upendo wa dhati kwa Kajala ambao hauelezeki. Wengine nimesikia wanaanza kuzungumza, jamani, mbona Sara tulikuwa tuvioni vitu kama hivi? Lakini kwa huku imekuwa ni tofauti kabisa. Kuna jambo kabisa la kujifunza kupitia wawili hawa. Mimi sijui kwako umeliona ama ni vipi, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo Harmonize anatufundisha kwamba pale unapoingia kabisa kwenye mahusiano na mtu, basi kuna ile hali ya kumthamini, nayo pia anatakiwa aione kwamba anathaminiwa, anapendwa. Lakini watu wanajiuliza kwa upande mwingine, like I said, kwamba mbona kwa Sara tulikuwa hatuoni vitu kama hivi? Ni sawa walikuwa wanatoka out wanafanya nini, lakini zawadi mara kwa mara tulikuwa sio kivyo. Je, kwa Kajala amempa kitu gani Harmonize mpaka anaamua kufanya vitu kama hivi tena hadharani kabisa, anaamua kuonyesha, na unaona kabisa wao wenyewe wanaenjoy mahusiano yao. Na ndio maana kuna wengine wanadiriki kusema kwamba haya mahusiano yao hawa hawajaanza sasa hivi, ni muda mrefu sana wameanza. Sema tu walikuwa wanatafuta ile namna ya kuexpose kwenye mitandao ya kijamii kwamba wayaweke muda gani, na hiyo yote ni baada ya kugundulika, kwa sababu wao wenyewe huenda waliweka siri, lakini unafahamu kwamba Harmonize kuna siku stage ni aliimba kwamba ito nasema mimi natoka na Kajala sijui nini, aliimba vitu kama hivyo, unaona. Lakini pia kulikuwa na stories za chini chini kwamba anadate na Kajala. Kwa hiyo akaona kabisa okay, isiwe kesi basi tuweke official, na vile ambavyo Harmonize hakuwa kwenye mahusiano tayari alishaachana na Sara, kwa akaona ni muda sahihi kabisa wa kuweka mahusiano yao. Na tangu kipindi kile watu walikuwa wanasema tutaona tutaona, na mpaka sasa hivi vitu vinazidi, mambo yanazidi kuwa makubwa, wamechorana tattoo, haitoshi tattoo. Harmonize ameamua kumsurprise mpenzi wake kwa gari hiyo hapa ina Crown, gari kubwa sana ambayo ina uwezo mkubwa sana na mambo mengine kama hayo. Lakini yeye kwake anaona ni kidogo kwa uthamani na upendo aliokuwa nao kwa Kajala. Kwa namna moja ama nyingine anaona hiyo na zawadi ni ndogo sana, na amemwahidi kwamba atamfanyia kikubwa kwenye birthday yake. Tusubiri kwenye birthday ya Kajala, Harmonize atamfanyia nini mpenzi wake huyo Kajala, kama tutajaliwa uzima, lakini pia kama na wao penzi lao litaendelea, kwa sababu ya Mungu mengi na hatuwezi kujua pia, kwa sababu kila kukicha kuna vitu ambavyo vinatokea. Hatuombei waachane, lakini ndo vile unaweza akaidiwa kwenye birthday yake ijayo, lakini kwenye birthday yake ijayo tukaona kabisa kwamba ikatokea kitu hapo kati wakaachana, kwa sababu tunaonaga mahusiano mengi sana ya mastaa jinsi ambavyo yanakuwa. Anyway, ngoja nikuache na hiyo, uta drop comment yako kuniambia mtazamo wako kwa namna ambavyo umeiona hii news, ama hivyo ambavyo amefanya Harmonize kwa mpenzi wake Kajala. Utaachia maoni yako hapo nami nitapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.